Ikitokea Mungu amekuadhibu, inakupasa ufanye maamuzi ya busara. Usikasirike, usinung'unike, ukalia, ukaumia peke yake na ukashindwa kumrudia tena. Mungu akikuadhibu, fanya maamuzi ya busara, aidha utubu au urudi kwake yeye, na kuliko kuwaza vitu vingine ambavyo havifai juu yake. Biblia inamtaja mtu mmoja, ni mfalme wa Israeli, alikuwa anaitwa Ahazi. Mfalme Ahazi kwenye mapito yake na njia zake alimwacha Mungu. Na alipomwacha, siku moja akapanga vita kwenda kupigana na maadui zake, akaenda kupigana na taifa la Ashuru. Na alipofika vitani, kwa sababu amemwacha Mungu wake, alipigwa. Alipopigwa akafanya maamuzi ya kipumbavu. Yeye aliamua kulinganisha Mungu wa Ashuru na Mungu wa Israeli, na akasema Mungu aliyeshinda vita ndio Mungu wa kweli. Na kwa hivyo kama Mungu wa Ashuru ametupiga sisi, basi yule ndio mwenye nguvu zaidi kuliko Mungu wetu. Na kwa hivyo akafanya maamuzi ya kwenda kumwabudu Mungu wa Ashuru, akaabudu miungu mingine kwa sababu akiamini ni washindi, wameshinda dhidi ya vita. Akasema kama Mungu wetu angekuwa na nguvu angetushindia. Sasa kwa sababu kawashindia majirani zetu, kawashindia maadui, basi Mungu wao wale maadui ndio Mungu wa kweli. Kilichotokea ni kwamba aliishia kufa mwenye dhambi na alikosa mwelekeo na msaada kwa ajili ya maamuzi tu aliyoyafanya. Angejua, angerudi kuomba toba na rehema, amlingane Mungu wake ili amshindie vita, kuliko kukengeuka na kudhani kwamba Mungu mwingine ndio anayepaswa kuabudiwa kwa sababu ameshinda. Kwenye maisha ya kawaida haya mambo yapo na yanaendelea sana. Kwa mfano, unaweza ukawa umefungua biashara labda huuzi, alafu jirani yako hapo yeye amefungua biashara naye anatumia irizi, anatumia nguvu za kishirikina na akauza kuliko wewe. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya sio kuona umwache Mungu wako kwa sababu Mungu wa jirani yako amemfanikisha kwenye biashara yake. Vinginevyo unachotakiwa kufanya ni kumlingana huyo Mungu ambaye wewe unamwamini. Kama hutoi zaka, toa. Kama hutoi sadaka, toa sadaka. Kama umemtenda dhambi, tubu na ukaombe. Atakusaidia ushinde kwenye biashara kuliko kwenda kukimbilia au kubadilisha Mungu mwingine. Amen.